Yes, ebana, kama ndo kwanza labda maybe unakuwa ndo wa kwanza kabisa kukiangalia hichi kipande, make sure kwamba kipande cha kwanza cha Lu Impossible basi umeweza kukipitia vizuri kabisa, kwamba tunaendelea katika kipande ambacho ni cha mwisho, ambapo katika hii movie yetu kuna kipande cha kwanza na hichi cha pili, ambacho hichi cha pili ndio tunaenda kukimalizia siku hii ya leo. Baada ya kuonekana kabisa kwamba Lucas alibandikwa kile kikadi kwamba yeye ni mtoto ambaye ni yatima baada ya kumpoteza babake ambaye ni Henry, lakini pia Maria baada ya kuonekana kabisa kwamba alitolewa kwenye kile kitanda ambacho alikuwepo pale hospitali, ni kwamba moja kwa moja Lucas maisha yake yakazidi kuwa ni magumu, kwa sababu alikuwa na watoto ambao wengi walikuwa wamepoteza familia zao, yani kwamba baba pamoja na mama zao. Ni tunaona miguu ambayo ni miguu ya mtu ambaye moja kwa moja tunakuja kumwangalia usoni ni mwanetu ambaye ni Henry ambaye ni baba wa Lucas. Lucas anaamini kabisa kwamba babake kafariki dunia, kumbe babake ni mzima wa afya kabisa, lakini pia anatuonyesha kabisa kwamba pia Simon pamoja na Simoni wazima, yani kwamba wote hawakuweza kuathirika na yale mafuriko, waliweza kunusurika na lile tsunami ambalo lilikuja kuwapiga katika ule upande wa beach. Moja kwa moja, kumbe Henry alikuwa yupo busy kabisa kuwatafuta Maria pamoja na Lucas, yani kwamba familia yote ilikuwa ni nzima, lakini kwa upande wa mtu ambaye alidhurika sana alikuwa ni Maria, lakini kwa upande wa Henry alionekana kabisa kuwa amedhurika, lakini sio kwa kiasi kile kama alivyodhurika Maria. Alionekana kabisa watoto wake ambaye ni Simon pamoja na Simoni kuwa nao karibu zaidi, kwa sababu wao walionekana kabisa kumpa mchango mkubwa sana katika suala zima la kuendelea kuwatafuta Lucas pamoja na Maria. Lucas moja kwa moja alikuja kusanuka kwamba mama yake ambaye alikuwa amehamishwa kitanda, alihamishwa sehemu ambapo alikuwa amelazwa kipindi ambacho nafika, alikuwa anatamani kuona mwili wa mama yake, lakini mwili wa mama yake ambao alikuwa ameenda kuangalia ulikuwa sio wenyewe, alikuwa kama amebadilishiwa, kwa sababu ile hospitali ilikuwa ipo busy kweli kweli. Kwa hiyo maana taarifa ambazo alipokea kwamba mama yake amefariki dunia zilikuwa nazo sio za kweli. Kwa hiyo maanake kwenye hii situation Lucas, Maria, Henry pamoja na Simon na Simoni wote ni wazima, familia yote ni nzima, lakini kwa upande wa Maria ni kwamba alikuwa yupo kwenye hali ya kuumwa zaidi, yani kwa sababu damu zilikuwa zinaonekana kabisa kutokuwa nyeusi, kwa sababu unaambiwa kwamba ukiwa mgonjwa, ukiwa umeenda kutibiwa kwa kipindi fulani hivi, ni kwamba lile jeraha ambalo unakuwa umefungwa lisipokuwa jeusi, na kwamba wewe unaonekana kabisa kwamba matibabu yako yanaweza asiwe yanapona, kwa sababu unaweza ukawa na tetanus ambazo zimekuathiri kwa kitambo kinoma. Kwa upande wa Maria alionekana kabisa kuwa kuumwa zaidi, na kwamba alipofika Lucas kuangalia kwenye ile hospitali akaja kuonesha kwamba mamake ni mzima, alifurahi kweli kweli na aliamini kabisa kwamba mamake alikata moto, lakini kuja kuangalia kwamba mamake ni mzima alifurahi kweli kweli na kuona kabisa kwamba kumbe kuna matumaini kwamba ya kuishi, kwamba manake yeye kama mtoto alikuwa anapoteza matumaini kabisa. Baada ya kumwona mamake kwamba yupo hai, basi lilikuwa ni swala ambalo Lucas alipata furaha kweli kweli. Kwa upande wa Henry na Simon pamoja na Simoni walizidi kuendelea kuwatafuta kina Lucas pamoja na Maria na kuwatafuta kwamba wako wapi, yani kwamba baba anamtafuta mtoto wake ambaye ni Lucas, lakini pia mke wake ambaye ni Maria. Alipofika sehemu moja hivi alitafuta na kuendelea kukamata mpaka tochi usiku fulani hivi, kuendelea kutafuta kama kuna maiti ya mtoto wake Lucas pamoja na maiti ya mke wake ambaye ni Maria, basi itakuwa vizuri kabisa ili aweze kuondoka na maiti hizo. Aliendelea kutafuta sehemu tofauti tofauti, na baada ya kuonekana kabisa kwamba lile tsunami huenda linaweza likarudi tena, ni kwamba moja kwa moja ni kwamba Henry aliweza kuwachukua watoto wake na kwenda kuwapakia kwenye gari na kuambia kwamba watoto wao watangulie mbele, ambapo kuna kituo ambacho yeye atakuja kuwachukua mbeleni ili yeye kwamba aendelee kumtafuta Lucas pamoja na mke wake ambaye ni Maria. Lucas akazidi kuendelea kutafuta lakini pia maswaibu ambayo alikuwa anapambana nayo kipindi ambacho anaenda kumtafuta Lucas pamoja na Maria yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu alikuwa anaenda kuwatafuta sehemu ambapo ni kuna maiti nyingi, lakini pia sehemu ambazo zilikuwa hazifikiki kawaida kawaida hivi. Ni kwamba alikuwa anapitia changamoto kubwa, kwa sababu lile tsunami lilikuja kusababisha athari kubwa kweli kweli. Alipoendelea kutafuta, alitafuta, alitafuta kila hospitali aliingia, lakini kila sehemu ambazo ni mochwari alipita, lakini hakuweza kuupata mwili wa Lucas pamoja na Maria. Ni baada ya kuonekana kabisa kwamba Henry alipotoka pale, ni kwamba moja kwa moja kuna hospitali moja tu ambayo alikuwa ameiacha, yani hospitali moja ambayo yeye alikuwa amebakiza ili kuweza kuangalia kwamba anaweza akampata mwanae Lucas au anaweza akampata mke wake Maria. Baada ya kutoka pale ni kwamba moja kwa moja alikuwa na rafiki yake wa faida ambaye aliweza kumpata kipindi ambacho gharika hilo lilitokea la tsunami. Aliweza kumpata rafiki ambaye rafiki huyo alionekana kabisa kumpa mchango mkubwa sana kipindi ambacho anaendelea kumtafuta Lucas pamoja na Maria. Walipanda gari na hilo gari ni kwamba moja kwa moja lilikuwa inaelekea katika hiyo sehemu ambayo ilikuwa inapita tu njiani hospitali, lakini hilo gari Gari lilikuwa linaelekea moja kwa moja mpaka mjini ambapo ilikuwa ni station ya watoto wa Henry ambao ni Simon pamoja na Simoni aliwasafirisha mara ya kwanza. Kwa maana yake moja kwa moja alitaka kwenda kuwaona watoto wake kwamba wamefikaje, lakini pia wanaendeleaje. Kipindi ambacho alipofika kwenye ile hospitali ambayo yupo Maria pamoja na Lucas, ni kwamba yeye alikuwa haelewi kabisa kwamba Maria pamoja na Lucas kama wapo kwenye hiyo hospitali, lakini ilikuwa ndio hospitali ya mwisho kwa ajili ya kwenda kukagua ili kuweza kuthibitisha kwamba Lucas na Maria kama ni wazima au imekaa vipi. Unajua, alipiga simu nyumbani kwamba kuulizia kama Maria pamoja na Lucas kama wameweza kufika, kwa sababu wao walisafiri kwa ndege. Baada ya kupiga ile simu akapewa taarifa kwamba Lucas pamoja na Maria hawajafika. Kwa maana yake moja kwa moja kwa akili haraka haraka akaamini kabisa kwamba Lucas pamoja na Maria wamefariki dunia. Ikawa ni sehemu ya mwisho tu ambayo imebakia ni hospitali ambapo Maria alikuwa amelazwa. Aliposhuka kwenye lile gari ni kwamba dereva alimwambia kwamba nakupa dakika 5, ukichelewa tu ni kwamba gari sisi tunakuacha, kwa sababu mtu pekee ambaye anasubiriwa ni yeye. Kulikuwa hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anataka kufika kwenye ile hospitali. Kwa maana gari lilikuwa limebaki moja tu. Kwa maana yeye akaamua sasa kushuka pale na kwenda kumpromise dereva kwamba nipe dakika 5 tu, mimi naenda kuangalia cha kwa then narudi baadaye kwenye gari. Alipotoka pale ni kwamba Henry moja kwa moja kaonyesha hospitali. Katika kila sehemu alikuwa akipita haraka haraka. Ni kwamba kuna sehemu alipofika ilikuwa ni sehemu ambapo Maria alikuwa amelazwa, lakini kipindi ambacho alikuwa akiwa anaangalia, alikuwa anaangalia haraka haraka kwa sababu dereva alimwambia kwamba fanya haraka na gari ilikuwa imebaki moja katika lile eneo. Alipofika pale akaangalia, akafungua, akafungua, lakini upande wa pili ndio mke wake ambapo alikuwa amelala. Mke wake alishtuka kwa upande mmoja kwa sababu mke wake alikuwa anaumwa kweli kweli, yani kwamba Maria alikuwa anaumwa mpaka kiasi kwamba hata kuongea kwenyewe ilikuwa ni tabu. Mke wake alikiona kivuli cha mtu ambaye alikuwa akizunguka kwenda kutafuta tafuta, lakini ule upande ambapo Henry alikuwa anataka kufungua, akaona muda unazidi kwenda na kuangalia kwa jinsi ambavyo muda alipewa na dereva, akaamua kuendelea kushuka chini. Unajua anashuka chini, kumbe lile gari ambalo limewasafirisha wakina Simon pamoja na Simoni, yani kwamba wadogo wa Lucas, ni kwamba lilikuwa limepita na lenyewe katika yale maeneo, lakini pia lilisimama. Liliposimama ni kwamba lilikuwa limepiga kama break fulani hivi. Simoni ambaye ni mtoto wa mwisho kabisa, yani kwamba last born wa familia ya Henry pamoja na Maria, alikuwa na haja ambayo alibanwa. Yani Simoni alikuwa amebanwa kweli kweli, akamwambia kaka yake ambaye ni Simon kwamba bana, mimi nataka nishuke kwa sababu hii hali imenibana kweli kweli. Simoni akachomoka kwenye gari pale na kwenda kukojoa kwa lazima. Unajua watoto walikuwa ni wengi kwenye lile gari kwa sababu walibebwa watoto ambao walikuwa wanabidi wasafirishwe wapelekwe kwenye station moja hivi. Kumbe ilikuwa ni eneo lile lile la hospitali ambalo walikuwa ameshuka Simoni kwa ajili ya kwenda kukojoa. Alipoenda kukojoa pale, anavyotaka kurudi hivi kwenye gari, unajua baada ya Henry kuonekana kabisa kwamba alitafuta na kufanya overall ile kutazama kila sehemu na kuona kabisa kwamba hakuna mtu, yani kwamba Lucas hajaweza kumuona, lakini pia mke wake hajaweza kumuona. Akazidi kushuka chini kwa ajili ya kwenda kulifuata gari ambalo lilikuwa linamsubiri nje. Ni kipindi anashuka chini ni kwamba moja kwa moja Lucas kama alikuwa amesanuka hivi, ambaye ni mtoto wake wa kwanza, alikuwa amesanuka baada ya kuona kipensi cha babake tu kwa umbali. Alipokiona kile kipensi akashtuka, akasema yule si baba yule. Akashangaa kwa sababu yeye aliamini kabisa kwamba baba yake amefariki dunia. Alipofika pale ni kwamba akashuka chini moja kwa moja na kupiga kelele na kuanza kuita baba, baba. Sasa kipindi ambacho Lucas akizidi kupiga kelele zile, ni kwamba alizidi kupiga kelele. Kwa hiyo kipindi ambacho Lucas alikuwa akipiga kelele kuendelea kumuita baba, yani kwamba baba, baba anaita, yani kwamba kwa nguvu kweli kweli. Ni kwamba baada ya kuona tu pensi ya babake ambapo kipindi ambacho yupo beach pale, ni kwamba walipokutana na lile gharika la tsunami, ni kwamba babake alikuwa amevalia ile pensi. Sasa nilikuwa akiita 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 akiita, lakini babake ni kama alikuwa akiwa anamuitia huku, ni kwamba mzee kama amepita upande wa huku. Sasa ile sauti kipindi ambacho Lucas akiwa anaita, Simon pamoja na Simoni walishuka kwa ajili ya kwenda kukojoa. Alipoita sauti kwa nguvu kweli kweli Lucas na kuita baba, sasa ile sauti ni kwamba moja kwa moja Simoni ambaye ni mtoto mdogo wake wa mwisho kabisa wa Lucas alisikia ile sauti, umeona, na kuanza kusema mbona kama hii sauti ya brother, umeona. Sasa Simon na mwenyewe pia alivyosikia kwamba ile sauti ya Lucas, wakaita Lucas, yani manake Lucas yeye aliamini kabisa kwamba wadogo zake wote wamefariki dunia, lakini baada ya kusikia kwamba ile sauti ya wadogo zake ambaye ni Simon pamoja na Simoni, akaamua moja kwa moja kuifuata ile sauti. Ni kwamba Simon pamoja na Simoni wakamwona kakao ambaye ni Lucas, ni kwamba moja kwa Kwa moja wakamkimbilia kweli kweli, huku akiimba Lucas, lakini pia Simon alipokuwa akiimba Lucas, na kwamba Lucas akizidi kuita Simon, lakini pia Simoni akizidi kuita Lucas, yani kwamba walikuwa wakiitana huku wanaenda kukombatiana. Unajua love ilionekana kabisa kwamba ni kubwa kweli kweli, na walikombatiana kwa sababu Lucas aliamini kabisa kwamba wadogo zake wote wamefariki dunia kwa sababu ya ile tsunami ambayo ilitokea. Ni kwamba baada ya kuonekana kabisa kwamba waliweza kukombatiana na kelele zilikuwa ni nyingi sana, watu wa pale ambao walikuwa wamezunguka ile hospitali walikuwa wakiwashangaa kwa sababu walionekana kabisa kwamba ni ndugu ambao walipotezana kwa kipindi kidogo, na kwamba walipokombatiana walionekana kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa na furaha kweli kweli, kwa sababu unajua ni furaha ambayo ilikuwa na machozi, yani kwamba furaha ambayo wao waliamini kabisa kwamba kakao wamefariki dunia, lakini pia kakao waliamini kwamba wadogo zake wote wamefariki dunia. Walipokombatiana pale, unajua concentration ya watu wote ilikuwa imehamia kwao, lakini kipindi hicho ambapo watu wote walikuwa wamehamishia concentration kwao, yani kwamba wakizidi kuangalia wao, Henry moja kwa moja akatokea nyuma yao, yani kwamba familia yote ikawa imekamilika, yani kwamba Simon, Simoni, Lucas pamoja na Henry ambaye ni baba wa familia. Lucas akamwambia mzee wake, akamwambia kwamba tuliwatafuta kipindi ambacho mimi tupo na mama yangu tukizidi kupambana, kwa sababu sisi tuliamini kabisa kwamba nyinyi mmefariki wote dunia, yani kwamba Simon, Simoni pamoja na yeye mwenyewe ambaye ni baba yao, si ndio? Sasa baada ya kuonekana kabisa kwamba waliweza kupatana, Lucas alikuja kumsanua babake kwamba mama yupo hapa hospitalini. Unajua mzee alikuja kufurahi kweli kweli na kuamini kabisa kwamba kumbe familia yake yote ipo hai, licha ya kwamba mama yake alikuwa mama yao ambaye ni mama wa Lucas pamoja na Simon pamoja na Simoni alikuwa yupo hoi kweli kweli, kwa sababu Lucas alikuja kumchana mzee akamwambia kwamba mama yupo kwenye hali mbaya kweli kweli. Henry akaamua moja kwa moja kunyosha hospitali kuweza kuenda kumuona mke wake ambaye ni mama wa watoto wake. Yani kwamba alipofika pale hospitalini moja kwa moja Maria alishangaa baada ya kumuona mume wake kwamba yupo hai pamoja na watoto wake. Alipowafungua macho ni kwamba kauliza kwamba hii ni ndoto kwamba nimefariki dunia au kuna kitu gani? Yani kwamba yupo nje ya mwili kabisa, yani kwamba roho imeacha mwili. Akauliza hivyo, lakini moja kwa moja Henry alikuja kumjibu kumwambia kwamba hii sio ndoto wala hujafariki dunia, wewe upo hai, unaoona hao ni watoto wako, kwamba wote tuko hai. Yani kwamba licha ya gharika ambayo lilitokea, Simon, Simoni, Lucas pamoja na yeye mwenyewe ambaye ni Henry wote wako salama kabisa. Unajua mama alikuwa anapata auheni fulani hivi kwa sababu baada ya kuona kwamba familia yake yote iko pamoja, licha ya kwamba alipoteza damu nyingi sana kulingana na jinsi ambavyo mbilinge mbilinge la tsunami lilipotokea, ni kwamba liliweza kumuumiza kweli kweli. Majeraha yalikuwa ni makubwa sana kwa upande wa Maria ambaye ni mama watoto wa hii familia yote kwa ujumla. Ni kwamba ilipofika muda wakaamua sasa kuweza kukusanya kila kilichokuwa chao ili waweze kuondoka, kwa sababu kulikuwa hakuna vitu vingi ambavyo walikuwa wamebakiza. Unajua, wakaamua sasa kuweza kufunga safari kuweza kurudi nyumbani. Kila mtu alikuwa aamini macho yake, kwa sababu kile kilichotokea ni kama miujiza. Unajua, wao waliamini kabisa kwamba kila mtu ameweza kufariki dunia, kwa sababu katika familia ambayo iliweza kurudi na watu wote ambao walikuwa hapo sawa, yani kwamba hakuna kifo, yani ilikuwa ni familia yao tu, yani kwamba familia yao ndio ilikuwa haina kifo. Lakini licha ya kwamba Maria alikuwa ameumia kwa kiasi kikubwa kwelikweli. Unaambiwa kwamba kuna muda mwingine Mungu anaweza kukufanyia vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kujua kwamba ni namna gani anaweza kukufanyia maajabu, licha ya kwamba wewe mwenyewe unaonekana kabisa kwamba tabia zako zimekakaa vipi, lakini kuna muda mwingine unaweza ukasaidiwa ambako ukashangaa kwamba imetokeaje, kwamba imewezekanaje. By the name just call me Brother JV. Till next time, usiache kusubscribe, kulike, lakini pia kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata updates za Movies On na Brother JV. Till next time, bye bye.